Diamond ataangalia mwenyewe yupi anamfaa kati yetu.
Atachagua
Achague tu yeye mwenyewe kipenda choro.
kula nyama mbichi.
Yeah.
Akichagua mmoja wetu hapa sisi tuko tayari, mimi niko tayari awe shemeji
Yeye tu yani yeye tu. Yangu. Niko tayari, mimi ni nani baba?
Na hii nafasi ipo.
Niko tayari hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi akaona hii interview, niko tayari kwa shemeji.
Sio kwa mke.
Kama mimi ndo nitakuwa mke au shemeji. Adeti na mmoja. Mmoja wetu tu atakayempenda yeye.
Nani ambaye atakampenda zaidi kwa Diamond ta? Bwana.
Hapana, yaani atakayeamua yeye.
Yaani sisi hapa tunaweza tu.
Yaani yeye ndo achague.
Chaguo lake.
Yeye ndo achague, si ndo mwenye anapenda kipenda chochote ule nyamba mbichi. Ataangalia yeye mwenyewe ili tunda lipi. Sisi tunafanana sawa, kila kitu sawa. Lakini si unajua nimekwambia let's say huyu na huyu kila mtu ni tofauti. In relationship hatuwezi kuwa yes. Kwa hiyo akitokea mwanaume anatu approach lazima anaangalia, mbona kama Esther pale. Kwa hiyo anatupa nyavu kwa Diamond ataangalia mwenyewe yupi anamfaa kati yetu.
Atachagua
Achague tu yeye mwenyewe kipenda choro.
kula nyama mbichi.
Hello girls, mambo vipi? Sisi hapa ni Esther Twins. Tuko pamoja na Maks Media. Usisahau kusubscribe, like, kushare, kucomment.
Kucomment.
Tunawapenda sana. Maks Media is for you.
Diamond Platnumz, kuna Harmonize, kuna Alikiba. Ni msanii yupi ambaye akikutumia message uta reply mapema, na pia akikuomba utoke naye out utatoka naye mapema tofauti na msanii mwingine?
Diamond.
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 Yeah.
Diamond.
Yeah, respect sana.
Kwa nini Diamond?
Tunam appreciate tu. Yeah.
Kitu gani ambacho kinakufanya kabisa ukachagua Diamond tofauti na wasanii hawa Harmonize na Alikiba?
Sio kama si tofauti na hawa, au sio kama siwakubali na wapenda. Ila as respect, sijui nikwambieje.
Diamond
Yaani
amewapush vijana wengi, ameajiri vijana wengi ambao wanakula kupitia mgongo wake yeye. Kwa nini sasa tusimrespect na mtu mwenye pesa zake? Tajiri ambaye kuna mtu ambaye hamjui Diamond? Mtoto mdogo tu ukimuuliza Zuena, nyimbo ya Zuena unaijua, anaijua. Nyimbo ya nini unaijua, yaani Diamond ni brand kwanza. Yaani sisi tukienda yani Diamond, first of all ni Diamond. Yaani text ikiingia tu ni Diamond kwanza. Tuna respond.
Na akiamua kudate na mmoja mtamkubalia au wote mtakubali kwa sababu vile mnavyompenda?
Na adeti na mmoja. Mmoja wetu tu atakayempenda yeye.
Nani ambaye atakampenda zaidi kwa Diamond ta? Bwana.
Hapana, yaani atakayeamua yeye.
Yaani sisi hapa tunaweza tu.
Yaani yeye ndo achague.
Chaguo lake.
Yeye ndo achague, si ndo mwenye anapenda kipenda chochote ule nyamba mbichi. Ataangalia yeye mwenyewe ili tunda lipi. Sisi tunafanana sawa, kila kitu sawa. Lakini si unajua nimekwambia let's say huyu na huyu kila mtu ni tofauti. In relationship hatuwezi kuwa yes. Kwa hiyo akitokea mwanaume anatu approach lazima anaangalia, mbona kama Esther pale. Kwa hiyo anatupa nyavu kwa Diamond ataangalia mwenyewe yupi anamfaa kati yetu.
Atachagua
Achague tu yeye mwenyewe kipenda choro.
kula nyama mbichi.
Yeah.
Akichagua mmoja wetu hapa sisi tuko tayari, mimi niko tayari awe shemeji
Yeye tu yani yeye tu. Shemeji yangu. Niko tayari, mimi ni nani baba?
Na hii nafasi ipo.
Niko tayari hata sasa hivi. Yaani hata sasa hivi akaona hii interview, niko tayari kwa shemeji.
Sio kwa mke.
Kama mimi ndo nitakuwa mke au shemeji.
Yeah, it's good. Haina shida.
Ndio.
Lakini uliniambia kwamba kila mtu yupo na relation hapa, inakuwaje?
Yaani hivi utakati. Yaani kuna relation, alafu unaangalia kuna mahusiano na kuna kitu ambacho kitakupush kwenda sehemu nyingine.
Kuna malengo, kuna ngoja kwanza. Yaani hiyo relation ya sasa hivi siwezi kuigianda nikamwacha mtu mkubwa kama yule.
Yaani
Kiukweli utanisamehe sana kijana. Yaani wewe unasema yani tuko kwa sababu sasa let's say mimi ni wewe mimi mpaka tumeweza kudate mpaka sasa hivi. Ni muda gani ukiangalia? Umenifanyia kitu gani cha msingi? Wakati mimi nina kipaji changu, nina sanaa yangu, nina malengo yangu. Unajua kuniambia shika hii milioni 10. Eka kwenye ingia kwenye sanaa, kaagize, kachukue, tafuta nini production. Shoot movie 2.
kweli.
Shoot movie 3, ujaribu kunipush kwenye kazi yangu. Sasa Diamond mimi nikiwa naye leo na leo au pachengo akawa naye. Anawekeza milioni 100 ngapi hapo?
Au bilioni, hata bilioni mia ngapi? Au trilioni ngapi? Akasema hii hapa. Fanyeni kazi, fanyeni kazi. Let's say shemeji, kafanyeni kazi yenu huko.
Ah, yeah.
Shemeji yangu, eh?
Yaani hapo naongea kama ndo umempata tayari kashampata.
Shemeji.
Pacha napenda utani sana.
Shemeji.
Let's go, like kama anaweza kusema okay, I support kama anavyo support kina Mbosso. Nyinyi nataka kuwa support. We push it, kwa nini tukatae?
Sio lazima tu relation.
Sio kwa sio lazima kwa mahusiano, kama ni mtu yoyote, ni kitu cha kawaida.
Hata kama akawa ni bro wetu, akawa ni manager wetu, akawa ni yani hivyo like atupush tu kwa namna moja ama nyingine. Sio lazima in relation.
It's okay, yeah.
Sisi tuko okay, tuko tayari muda wowote. Kuanzia sasa hivi tulipoketi hapa.
Tuko tayari kusaidiwa ni mtu yoyote anayetaka
Na mpo tayari kuwa naye.
kwa naki aje.
Unapanda ile Rolls Royce ile. Rolls Royce.
Sasa mimi ni nani nipinge baba? Hawezi kukataa vitu kama hivyo.
Ndio, tupo tayari.
Ni vitu ambao unajua katika mwanamke, kila mwanamke ana ndoto ya kuishi maisha mazuri. Hata ukuuliza wewe mwanamke wako wewe ana ndoto ya kuishi maisha mazuri. Lakini sasa inategemea anavumilia vumilia, mwisho siku apata mtu ambaye anaweza kumpush. Kwa nini akukang'anie?
Wangapi wanakimbia?
Yeah.
Wanakimbia ndoa zao, wanatafuta, wakisa mwanaume ameshampa tu vihela hela, kanunua ST, kanunua range moja, kapewa hivi, anaachana na kila kitu, anaendelea anamfuata yule mwanaume. Kwa hiyo sisi tupo tayari. Hata sasa hivi Diamond baba, yani ukisema kama kaka yetu, wewe ni mkubwa wetu wa kila kitu, ukatupush kwa namna moja nyingine as manager, as like shukweni tu hela pesa hapa itasaidia, kama sio lazima manager wetu.
As a brother.
Shukweni kesi, fanyeni movie zenu 4 5. Fanyeni nyimbo 2 4, si tupo tayari.
Hata ukisema niwe shemeji yako.
Na pia kama ni shemeji yangu ukisema
Nini ukazania?
Sasa hana mahusiano sasa hivi.
Ana mahusiano?
mahusiano hayaeleweki.
Ah, it's okay. Sio mbaya, tukatai.
Hayaeleweki yani, huwezi mahusiano hayaeleweki. Lazima tuongee ukweli. Mahusiano hayaeleweki.
Unaweza ukahimili kweli vitimbi pale kwa Monde pale, maneno ya kibao.
Kawaida.
Yani maisha, yani kwenye maisha kuna kila aina ya mwanadamu, kuna kila aina ya binadamu, mwenye ana mapungufu, mwenye hakuna kamilifu.
Unajua ukitaka na sio wote utawafurahisha.
Hata mimi sio kamilifu. Kwa hiyo mimi ni ukani comment, ukanitukana, ukanifanyaje, ukani crush, sitoboki. Si vidole vyangu havikatiki. Siwi kipofu baba, siwi kiziwi, siwi bubu. Ninasimama naenda kutembea, Mungu alionipa uzima na afya. Wewe ni nani? Hata ukisema vibaya, hata ukinitukana kisa mtu. So hata Diamond mwenyewe anasema. Lakini sasa angekuwa anasikiza maneno ya watu, angekuwa wapi?
As we look, Mungu, cha kwanza ni Mungu. Yani we fear of God, tuna hofu ya Mungu, tunampenda. As we pray, tuna muda wa kumuomba Mungu. Yani tuna muda tumetenga huu wa Mungu kuongea na nani? Mungu. Yeah, so if kama utakuja kwa vita hiyo, Mungu atashughulika naye. Sisi hatutahangaika naye, kwani tuteseke? Yaani kwa nini tujisumbue?
Mungu ndo mpiganaji wa vita za vyetu.
Yaani Mungu, hichi kitu kimeniuma kweli, mtu kanitukana sana, ameniongelea vibaya, afu simjui, lakini Mungu nakuachia. Kwa nini Mungu asireply na asikujibia kati amesema yeye atashughulika na ambaye anahangaika na mimi. Kwa hiyo if kama utakuja kwa vita ya ulimwengu wa nyama, haya, Mungu amesema atashughulika naye.
Mungu
Ukija kwa ulimwengu wa kiroho, huyo naye atashughulika na wewe.
yuko pamoja na wewe kila sehemu.
Kwa sababu Mungu protect, anaangalia moyo wa mtu. Mungu angalii tabia na mavazi wala muonekano. Hata nikiwa nimevaaje, hata kama anafanya nini, anaangalia nini? Dhahiri, nia na moyo wa ndani.
Moyo wako ndani.
Ya, kwa hiyo tunaweza tukawa tunaongea hivi ukaona ni unaongea upuuzi gani, ujinga gani, lakini Mungu anaangalia nia na kitu gani anataka kufanya nini, kufanya. Kwa hiyo if ukija kwa namna yote, Mungu anashughulika. Tuombe tu Mungu shughulika na yule, basi
Shughulika na yule kijana. Basi
Ni maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea.
maisha yanaendelea, kwa sababu sisi bila Mungu sisi tusingeketi hapa. Bila pumzi ambayo tunaongelea hapa, hii mic hapa isingekaa hapa mdomoni, usingenijua hata leo.
Yaani Mungu ndo kila kitu. Usingenijua.
Ni Mungu pia ametufikisha hii sehemu hapa. Leo tuna Maks Media inatutafuta, tunaongea nayo. Ni Mungu pia ndo ametuweka, ametuketisha hii sehemu. Sio rahisi.
Yeah. Sure, kwani ni wangapi ambao wanatamani?
Sio rahisi, ni maombi mengi yaliyopita nyuma zaidi ya hapa tulipofikia hapa. Kwa hiyo ukija unatutukana, kuna watu wanakuja, unajua kuna ile tuliposti ile watu wakaongea sana. Lakini wanaotujua, tuliotoka nao huko tulipotoka, ndugu zetu, familia yetu ina appreciate, afu inaona kawaida, inaona nini, who is that?
Haiwasumbui.
Ni nani anakulisha?
Ashakununulia hata sample ya nguo moja ukaivaa mwilini kwako.
Yeah.
Hata nauli hata aliwahi kukulipa.
Hata hajanilipia. Sasa wa nini? Kwani ubishane na mtu kama huyo? Aumizi kichwa kwa mtu ambaye
Yaani una hata message ukatuma tuna blue tick tunaangalia.
ukisumbua sana yeye, block zina kazi gani?
Yeah, kuna watu wanakuja WhatsApp wanaandika maneno ya kukucrush, sijui anataka kukuvunja moyo, sijui anataka kukuninda, wakati kuna watu 1000 nyuma yako wameshanipiga, wameshani clap the hand.
Wanakuangalia.
Wamesema yeah, for really big up, sijui yani maombi mengi kuyamisha kuja, wewe mmoja unatu crush, unaandika viboji vyako, sijui unaandika nini nini.
We appreciate. We don't fear. We don't fear for fear.
We don't fear, we don't fear sister, we don't fear brother.
Kwa hiyo Mondi ameshakuja pale, ameweka miguu yake pale Esa Twins. Sitaki muigize, nataka mkae hapa kwenye lebo ya WCB.
Stay.
We stay.
We stay. Kwa sababu yeah, kwa sababu ile inaenda kwa
Unaanza kuimba.
Tunajua kuimba.
mkataba. Unajua vitu vya akili vinaenda kwa maandishi. Kwa hiyo tukishakubaliana miaka fulani tunafanya kitu fulani. Yeah, kwa hiyo depends, inategemea sasa.
Hatuwezi kwa sababu kwani sisi tunaimba tumeshakwambia. Yeah, sasa hivi tumeweka pendi kuimba, tunaigiza. Kwa hiyo atakaye kuja anaweka pesa za kuimba tunaimba. Tunasimama kwenye uimbaji. Tukishamaliza na mkataba au tuko sehemu tunarudi kwenye kuigiza. Sisi wote hivyo ni vipaji Mungu ametujalia. Yeah, ni karama yetu.
Vyote vinaenda.
Yeah. Tunaviweza vyote, tunaviweza kwa wakati mmoja. Kwa hiyo atakaye kuja kwa uimbaji aje tu, atakaye kuja kwa ajili ya kuigiza aje tu, we are already. Anytime tupo kikazi.
Unataka kuwa shemeji wa Mondi.
Umekazania hiyo.
Jamani.
Wewe unaliko gani jamani? Huyo jamani, haya mambo ya ushemeji yakija sawa.
Mbona umeyachoweka kila sipokuja sio inshallah.
Yakija sawa, sipokuja hatuwezi kuyaekea nini sana kwa sababu huwezi kupiga fungu la pesa teke.
We do work.
Pesa zimekuja mlangoni unazifungia mlango. Hapana, unakaribisha ziingie ndani.
Kila siku ni pesa.
Mwisho wa siku ni pesa. Ukila una pesa, kucheka pesa, yani
Na mjini hapa lazima upendeze kwa pesa.
Yeah, kila kitu tunatafuta kwa hela babangu.
Piskali zote unazoziona mjini tunatumia pesa.
Wanatumia pesa sana.
Yaani hata sisi tunapotuona tunatumia pesa.
Pesa.
Pesa tunazotumia sisi per month, mikodi, kula,
Nyingi sana.
Sijui bili ya maji, sijui nini bro. Afu uje yaani lazima pesa zitumike.
Okay, kwa hiyo simu moja tu kwa Mondi tayari usha request.
Ah! Oya, tutakutana stendi.
Usha request huko.
Tutakutana stendi.
Ni kitu gani ambacho kinakufurahisha sana kwa Diamond Platnumz tofauti na wasanii wengine?
Bro, yule kiukweli ana moyo wa kusaidia. Ni mtu ambaye ametoa watu wengi sana. Ameinua vipaji vya watu wengi sana. Leo mtu hata kama ana lebo yake, lakini Diamond ndo alikuwa the source. Ni mtu ambaye ana moyo kweli wa kujitolea, ni kitu ambacho nakipenda sana. Mimi pia natamani hata nikifikia level fulani na mimi.